Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Hii leo ni azime yako macho na masikio ili nikupitishe kwenye taarifa mbalimbali za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Omar Katanga, utakuwa nami. Siku moja tu baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kufungwa goli 1-0 na Uganda The Cranes katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa raundi ya mwisho kuwania kufuzu michuano ya CHAN mwaka huu, shirikisho la soka la Tanzania TFF limetangaza kumwondoa kwenye benchi la ufundi kocha mkuu Kim Poulsen na wasaidizi wake. Afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema kwa wakati huu Taifa Stars itaongozwa na kocha Hano Janza akisaidiwa na Mecky Maxime na kocha magolikipa ni Juma Kaseja.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limefikia makubaliano na kocha Kim Poulsen ya kumwondoa kwenye benchi la ufundi pamoja na wasaidizi wake, na hiyo ni baada ya kukaa kwenye kikao cha pamoja. Lakini hata hivyo kocha Kim Poulsen ataendelea kubaki, lakini akiwa kwenye timu za taifa za vijana mpaka pale ambako mkataba wake utamalizika. Na kwa wakati huu sasa benchi la ufundi la Taifa Stars litakuwa chini ya kocha Hanur Janza, lakini akiwa anasaidiwa na Mecky Maxime, na upande wa kocha wa magolikipa atakuwa Juma Kaseja. Kocha Kim Poulsen ataendelea kubakia katika upande wa timu za taifa za vijana mpaka mkataba wake utakapomalizika.
Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa soka wana imani na Taifa Stars kuelekea mchezo wa marudiano wa kuwania kufuzu michuano hiyo ya CHAN mwaka huu dhidi ya Uganda utakaochezwa Septemba 3 jijini Kampala. Teresia Mwanga anaripoti kutoka Morogoro.
Tanzania tayari imepoteza mchezo wake wa kwanza dhidi ya Uganda. Yapi matumaini ya Watanzania kuelekea katika mchezo wa raundi ya pili?
Matumaini yangu juu ya Taifa Stars bado ni makubwa, kwa sababu hata ukiangalia goli lenyewe lilipatikana dakika ya mwisho kabisa. Hivyo tulikuwa na muda wa kuweza kufanya comeback, japokuwa tulikataliwa ile goli. Matumaini yangu ni makubwa sana, kwa sababu naiamini timu, kikosi ni kipana, tuna imani mechi ya marudiano lazima tukafanye vizuri. Atalala mtu 2-1 pale.
Matokeo ya Taifa Stars kupoteza imeniuma sana, lakini nafikiri nafasi bado tunayo, ndio maana tuna mechi ya kwanza na ya pili. Pale ambapo kulikuwa na mapungufu, naamini kabisa benchi la ufundi imeona wapi kulikuwa na kasoro.
Pia mechi ya pili vijana wacheze kwa kujituma zaidi, kwa sababu hiyo ni mechi ya die, wanasema nini, do or die. Kwa hiyo tufanye vile jitihada zote mazoezini, lakini pia benchi la ufundi liangalie pale ambapo kulikuwa na marekebisho waweze kufanya marekebisho. Nadhani tunaweza kwenda kupindua meza Uganda.
Watanzania wapenda soka hapa Morogoro wanasema kuteleza si kuanguka. Bado Tanzania ina nafasi ya kufanya vizuri katika mchezo wake wa marudiano dhidi ya Uganda. Mimi ni Teresia Mwanga, Azam Sports, Morogoro.
Je, mkoani Lindi mashabiki wa soka nao wanasemaje kuelekea mechi hiyo ya marudiano dhidi ya Uganda? Muhammad Nyaulingo amezungumza nao.
Moja ambayo ilikuwa imefanyika ikapelekea Uganda wakatufunga, lakini nafikiri makosa mwalimu ameyaona, kwa akitulia na wachezaji wake na wachezaji wenyewe wakajua jukumu lao kwa taifa, tuna uwezekano mkubwa wa kufuzu. Mchezo wa marudiano utakuwa ni mgumu, sababu Waganda si mara ya kwanza tunacheza nao, ni watu ambao tumekuwa tukicheza nao mara kwa mara, tunawafahamu na sisi wao pia wanatufahamu.
Kimpira linawezekana, umeona, ndio maana nikasema tukiacha ule Simba na Yanga, umeona, hilo linawezekana. Tunaweza tukicheza tu kwa mpira kwa moyo mmoja, umeona, kwamba tutetee taifa letu, tucheze mpira kama mpira, kama tunavyokuwa kwenye klabu za kawaida.
Tutafuzu CHAN endapo kama tukiwa na moyo mmoja wa kujituma. Yaani tucheze ule mpira kusema mimi natetea taifa langu. Na hapa nimechaguliwa kama kocha kunipa nafasi, basi nioneshe kipaji changu.
Wakiweka uzalendo kwenye nafsi zao kusema sisi tunacheza kwa niaba ya Watanzania, basi tunaweza kufuzu. Imani hiyo ipo kimpira.
Tunapiga 2-2 bila.
Kwa hiyo matumaini ya kufuzu CHAN unaona bado yapo?
Bado yapo kwa Uganda, afu watatuambia tumewachia, tunawapiga kule kule kwao mbili.
Klabu ya Azam FC imetangaza kumfuta kazi kocha mkuu wake Abdihamid Moalin na msaidizi wake Omar Nassa baada ya kufikia makubaliano ya pande zote mbili. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam Thabiti Zakaria amethibitisha uamuzi huo.
Azam FC inathibitisha kwamba imeachana na kocha mkuu Abdihamid Moalin na msaidizi wake Omar Nassar kuanzia leo Agosti 29 mwaka 2022. Kuachana huku ni kwa makubaliano ya pande mbili, na hii inatokana na mazungumzo ambayo ilifanyika kati ya uongozi na makocha hawa, na klabu inawashukuru sana kwa kile ambacho wamekifanya tangu walivyopewa majukumu haya hadi leo safari yao inapofikia mwisho.
Lakini makocha hawa ni sehemu ya familia ya klabu na wameandika historia yao, lakini pia klabu inaamini kwamba kuna kitu ambacho wanaweza kukitoa kwa ajili ya maendeleo ya klabu na hawataondoka moja kwa moja, bali watabaki kuwa sehemu ya klabu katika majukumu ambayo yatatangazwa hapo baadaye kwenye idara ya ufundi ya Azam Football Club.
Wakati huo huo, timu hiyo ya Azam kesho majira saa 1 jioni itacheza mechi ya kimataifa ya kirafiki dhidi ya AS Arta Solar ya Djibouti katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Vipi kuhusu maandalizi ya mchezo huo? Huyu hapa kwa mara nyingine tena Thabiti Zakaria.
Tumetoka Zanzibar, tulikuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya Taifa Jang'ombe, mchezo ambao ulionyesha sehemu za kuimarisha timu yetu. Ukirejea michezo ya ligi miwili ambayo tulicheza. Kwa hiyo mchezo huu umetuonesha kuna maeneo mengi ya kuzidi kuimarisha, na hiyo ni kazi ya benchi la ufundi. Lakini baada ya mchezo huo tumerudi mazoezini leo, tuko mazoezini tena, na kesho tutakuwa na mchezo mwingine dhidi ya Arta Solar 7, timu ya kutoka Djibouti. Lengo ni kuipima timu ni namna gani imeimarika kiufundi, lakini ku maintain match fitness, kwa sababu kwa kipindi hiki cha mapumziko timu isipocheza itakosa utimamu wa mwili kwa ajili ya mchezo. Mnaweza mkafanya mazoezi, lakini utimamu wa mwili kwa ajili ya mchezo ni kitu cha tofauti kabisa. Lazima ukipate kwenye mchezo wenyewe. Kwa hiyo hii michezo lengo lake kubwa kabisa ni kuangalia kuimarisha utimamu wa mwili kwa ajili ya michezo kwa wachezaji wetu. Baada ya michezo hii tutarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha mambo madogo madogo ya kiufundi kabla ya mchezo wa ligi kuu unaofuata.
Septemba 6 mwaka huu Azam itakuwa ugenini kukabiliana na Yanga uwanja wa Benjamin Mkapa katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Je, umejiandaaje kwenda kupambana na mabingwa hawa watetezi wa ligi?
Tulipata ushindi, tuliwafunga 9 kule Zanzibar. Kwa ni msimu uliopita, na hiyo usiache kwenye rekodi zako, lazima uiweke hiyo kama tuliwafunga 9. Lakini mambo ya msimu uliopita yameisha. Huu ni msimu mpya, kila kitu kipya. Hakuna anayeishi kwa mambo yaliyopita. Unaishi kwa mambo yaliyoko sasa hivi. Mambo yaliyopita labda utakaa na kujifurahisha tu, lakini katika hali halisi lazima ufanye kitu sasa ili uendelee kuwepo. Kwa sisi tunaangalia mchezo kama mchezo mpya, na tutaingia tukiwa na lengo la kupata matokeo mazuri, kwa sababu mchezo uliopita wa ligi hatukufanya vizuri, hatukushinda, hatukupata point 3. Kwa hiyo tusipate tena point 3 katika mchezo huu, tutazidi kujiweka mbali na ubingwa wa ligi ambao tunautaka kweli kweli msimu huu. Kwa hiyo tutaingia kwenye mchezo huu tukiwaheshimu Yanga, mabingwa watetezi. Hawajapoteza mchezo muda mrefu sana, wameshasahau machungu ya kupoteza. Tukipata si nafasi ya kuwapatia hao machungu itakuwa jambo zuri kwetu, japo wana ubora mwingi sana, wana safu nzuri ya ulinzi, wana golikipa mzuri, wana washambuliaji wazuri, viungo wazuri, lakini mpira ni mpango. Kwa ule mpango ambao mwalimu atakuwa ameutengeneza kwa ajili ya mchezo huo unaweza kutupatia matokeo kama mambo yataenda vizuri.
Nahodha wa Simba John Bocco na kiungo Shoka Sadio Kanoute wamejiunga na kikosi cha timu hiyo kinachoendelea na mazoezi pamoja na mechi za kirafiki za kimataifa nchini Sudan. Meneja wa Simba Patrick Rweyemamu amesema kikosi kinaendelea vizuri na huenda wachezaji hao wakatumika kwenye mechi yao ya pili dhidi ya wenyeji Al Hilal.
Timu iko salama, iko salama kwa maana ya kwamba tumeweza kumaliza mechi yetu jana salama salmini na kuweza kupata ushindi wa goli 4-2. Baada ya hapo tunategemea kuendelea na session nyingine leo na session ya mwisho hapo kesho kabla ya kucheza mchezo wetu wa mwisho dhidi ya wenyeji wetu Al Hilal. La pili ni kwamba katika kambi yetu tumeweza kubahatika kuongezeka kwa wachezaji wawili kwa maana ya captain wetu John Raphael Bocco na vile vile Sadio Kanoute ambaye alikuwa na matatizo binafsi, alikuwa ameenda nchini mwao, naye ameweza kurejea rasmi kwenye kambi. Kwa hiyo upana wa kikosi umeweza kuongezeka kidogo. Tunawategemea Mungu akijalia leo watafanya session moja ya mazoezi na kesho watafanya. Kwa mipango ya mwalimu wanaweza kuwa sehemu ya kikosi katika kikosi tutakachocheza hapo kesho kutwa.
Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesema uhusiano wao na timu mbalimbali za nje ya Tanzania kunawafanya wajifunze mengi na kuendelea kuboresha mapungufu ya kwenye soka la kimataifa. Mangungu amesema hayo katika mahojiano maalum na Al-Watan Ramadhani Ngoda ambaye yupo huko Sudan na kikosi cha Simba.
Timu kubwa lazima ziwe zina mahusiano na mashirikiano, na sio kwamba Simba ina mahusiano na Ahly peke, I mean Al Hilal peke yake. Tuna mahusiano na Ahly, tuna mahusiano na timu nyingine, kwa mfano Morocco, tuna timu mbili ambazo tuna mahusiano nazo.
Na tumesaini mikataba kabisa ya mashirikiano. Tuna mashirikiano na hawa Asante Kotoko na vilabu vingine. Kwenye masuala ya uendeshaji michezo hasa wa soka, ni lazima mjenge mahusiano katika namna ya kutengeneza timu na pia namna ya uendeshaji wa timu. Lakini zaidi kwa sasa hivi kama unavyojua kwamba tunapata platform kubwa sana ya social medias. Tunapojenga mahusiano na timu zingine tunabadilishana, wale wa kwetu wanakwenda kwao na wa kwao wanakuja kwetu. Kwa hiyo na timu inazidi kukua na jina lake linakuwa zaidi. Kwa hiyo tunaangalia mambo mengi ambayo tunaweza tukanufaika nayo. Uzoefu wa uendeshaji wa vilabu unatofautiana kutokana na changamoto za kila wakati ambazo kila mtu amekutana nazo kwa wakati wake. Sasa ukisubiri na wewe mpaka ukutane nayo hiyo inaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Lakini mkiwa mna mashirikiano, mnao nafasi ya kuweza kutaarifiana na namna ya kuweza kunani. Na kama hivi tumeweza kuja hapa, timu yetu imepata mechi kubwa za kimataifa katika eneo tofauti, mazingira mazuri ambayo ya kiushindani. Kwa hiyo hata wachezaji wenyewe wanakuwa na furaha kuweza kushiriki mashindano ya aina hii kwa sababu yanawapa exposure zaidi, na sisi tunaona kwamba ni jambo zuri kwamba wachezaji wetu wanapata more exposure na experience ya kucheza kwenye viwanja tofauti, maeneo tofauti ndani ya bara la Afrika.
Timu ya Yanga inaendelea na programu kabambe ya kujiandaa na mchezo mkali wa mzunguko wa tatu wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Septemba 6 mwaka huu dhidi ya matajiri wa Chamazi Azam FC. Kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze ameunguruma juu ya kikosi kinavyoendelea na maandalizi yake.
Program ya mazoezi kuelekea kwenye mechi ya kufuata ya ligi ya Azam. Leo tuna plan ya kufanya sessions mbili. Tumeanza asubuhi na gym, afu jioni tunafanya session uwanjani. Kesho Mungu akipenda mechi ya kirafiki, afu tunaendelea na program mpaka siku ya mechi ya Azam. Na kikosi kiko vizuri. Wachezaji walikuwa kwenye majeraha wameshaanza kurudi. Kambole amerudi mazoezini, Yakuba na yeye anafanya mazoezi, na Crispin Ngushi na yeye ameanza taratibu mazoezi na physio wa timu, na tunaamini kama wachezaji watatoka Taifa Stars wakishakamilisha idadi tutakuwa vizuri na ready kuelekea kwenye hiyo mechi ya Azam tarehe 6.
Kwa nukta hii tunaweka mapumziko kidogo tu, tarajia tena kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, usiondoke. Naam, karibu tena tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga. Bodi ya Ligi Tanzania leo imeendesha semina kwa waandishi wa habari za michezo kwa ajili ya kuwapa maarifa zaidi ya kufanya kazi yao na kufuata kanuni zilizowekwa na mamlaka za soka hapa nchini. Afisa mtendaji mkuu wa bodi hiyo Almasi Kasongo amesema wametumia fursa hiyo pia kujua changamoto zinazowakabili wanahabari ambao ni muhimili mkubwa wa maendeleo ya soka hapa nchini.
Ni utaratibu ambao tumeuanzisha msimu uliopita. Msingi wake mkubwa ni uwezeshaji kwa maana ya building capacity. Kama unavyojua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo pendwa, ni mchezo ambao unaongoza kwa kufuatiliwa na Watanzania hata wasio Watanzania. Kwa hiyo inatupa picha kwamba ni mchezo ambao wale watu ambao wanatoa taarifa zetu za michezo, basi ni vizuri tukawa na sesheni ya kuwa nao kwa maana ya kujengeana uwezo, lakini nje ya kujengeana uwezo kukawa na siku maalumu ya kuweza nyie kuambia ya kwenu na wao pia kutuambia ya kwao. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba msingi mkubwa wa hii semina ni kujengeana uwezo. Kama unavyojua msimu mzima tunashirikiana, mnatoa, mnahabarisha umma habari zetu za mpira wa miguu, na zaidi zinajikita kwenye publicity bila ya malipo, kwa maana ya bila ya malipo yoyote.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mnafanya kazi kubwa, yani mnafanya kazi kubwa katika msimu, na ndio maana unaweza ukaona katika habari ambazo zinaongoza ni habari za michezo, hususan mpira wa miguu.
Mkufunzi wa semina hiyo ya bodi ya ligi na waandishi wa habari alikuwa katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbas, na hapa anazungumza machache baada ya kumalizika kwa semina hiyo.
Moja ya lengo ni kuwaongezea ujuzi kwenye kanuni mbalimbali za bodi, kanuni za ligi, lakini vile vile kuboresha pia eneo hili la uandishi wa habari za kuboresha eneo la uandishi wa habari za michezo. Kwa mwaka jana nilipata nafasi na mwaka huu nimepata nafasi tena ya kutoa mada kubwa ni kunoana na kuongezeana ujuzi kwa ajili ya kuendelea kuboresha kazi hii adhimu ya kuripoti michezo, kuwaeleza Watanzania kwa ufasaha na usahihi. Kwa hiyo msisitizo ulikuwa sehemu kubwa na changamoto walizonazo na namna ya kuziboresha. Moja ya vitu ambavyo tumebaini leo kwenye uandishi wetu wa habari ni pamoja si tu mamlaka au vyanzo, lakini kumekuwa na vyanzo ambavyo ni monotonous, yani kila siku watu ni wale wale. Kwa hiyo tumekubaliana pia kuboresha eneo hilo la kuangalia vyanzo mbalimbali vya habari za michezo. Kuna wataalamu, kuna mashabiki wenyewe, kuna viongozi wa vilabu, kuna viongozi wa mashirikisho, lakini vile vile kuna sisi viongozi wa serikali tupo, tunapatikana pale ambapo kuna upande wa serikali kwenye jambo tuulizwe, tunapatikana muda wote.
Marekebisho ya uwanja wa Sokoine jijini Mbeya yamefikia asilimia 95 kwa sasa, na kinachosubiriwa ni watathmini kutoka bodi ya ligi Tanzania ili waweze kuruhusu kuendelea kutumika na mechi za ligi kuu ya NBC. Mwanamichezo Kakuru Msimu ana taarifa zaidi.
Ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine hapa mkoani Mbeya. Toka kufunguliwa kwa pazia la ligi kuu ya NBC msimu wa 2022-2023, bado uwanja huu haujafunguliwa na haujatumika rasmi. Hata hivyo, moja ya sababu ambazo zilisababisha uwanja huu kufungiwa ni kutokana na kutokuwa na viwango vya kukizi kutumika kwa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Lakini hapa ninaye meneja wa uwanja huu wa kumbukumbu ya Sokoine, Modest Mwaruka, anatuelezea pengine uwanja huu umefikia hatua gani toka ulipofungiwa mpaka leo hii.
Tuliambiwa turekebishe maeneo ambayo muhimu kwa maana ya pichi. Kwa hiyo pichi yetu ilikuwa haina matatizo, lakini kulikuwa na udongo umekua. Kwa hiyo tukapiga lola, kama unavyoona uwanja umekaa vizuri. Sababu kuna asilimia 5 ambayo imebaki, tuna 95. Asilimia 5 tu ambayo imebaki kwa sababu ya kuweka marking za rangi, haseni watu waanze kuona mechi Mbeya, waanze kushangilia timu zao.
Na hapa ni sehemu ya kukalia wachezaji. Kulingana na Mwaruka, tayari eneo hili limekamilika. Hali kadhalika kwenye vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji nako pia wamefanya maboresho, ikiwemo suala la taa ambazo hazikuwepo.
Kwa TFF walitoa masheti madogo, mimi nasema masheti madogo sababu walianza na pitch tayari kama mnavyoiona, lakini pia tulikwenda upande wa pili kwa technical bench ambalo wachezaji technical bench kama hivi tumetoa gunia la juu, tumeweka kioo.
Kulingana na Mwaruka, uwanja huu umefikia asilimia 95 ya ukarabati wake toka uliposimamishwa kwa muda na bodi ya ligi. Lakini kwa sasa kinachosubiriwa ni bodi ya ligi hiyo hiyo kurejea tena hapa na kutoa idhini lini uwanja huu uanze kutumika. Lakini ikumbuke kwamba tarehe 9 mwezi ujao Tanzania Prisons watawakaribisha Mbeya City. Ni dabi ya Mbeya hii katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine. Je, uwanja huu utatumika? Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ameeleza nia ya kuandaa kituo kitakachoratibu na kusaili wachezaji kutoka michezo ya UMISETA na UMITASHUMTA ambao watapata fursa ya kupewa maarifa kutoka kwa wachezaji na waamuzi waandamizi kama Osman Kazi kutoka hapa Azam TV. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Katika michuano ya Kuambiana Cup inayofanyika ukanda wa Ziwa Nyasa katika wilaya ya Ludewa na wilaya ya Nyasa, lengo likiwa ni kukuza na kuendeleza mchezo wa soka. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka aliyefika kushuhudia moja ya mchezo wa fainali uliochezeshwa na mwamuzi mstaafu Osman Kazi ameeleza kuvutiwa na jitihada za kuibua vipaji katika maeneo pembezoni na kuahidi kuwatumia wachezaji waandamizi kuongeza hamasa.
Tutakuwa tunalea vijana wadogo wa Tanzania ambao wanataka kujifunza na kusoma urefari. Kwa mwalimu Othman Kazi kama refari atapata nafasi kubwa sana ya kuja Njombe, kwanza kwa ajili ya kujenga uwezo na kwa inspire young referees, lakini kujenga uwezo na kwa inspire timu yetu ili mwakani tunapoenda kwenye mashindano ya UMISETA ya taifa UMISHUMTA Taifa. Njombe tunakuwa na timu kama timu ya taifa. Tunachofanya sasa ni kuita wale ambao hawako kwenye timu kwa ajili ya kutengeneza timu yetu ya mkoa.
Waandaaji wa ligi ya kuambiana pamoja na viongozi walioshuhudia fainali msimu huu mwaka 2022 wameelezea michuano hii na namna ya kuiboresha.
Nachoahidi tu kwamba mambo mazuri yanakuja. Na ndugu yangu Mheshimiwa mbunge, tumeanza kushiriki kutoka mwanzo. Tulipomwomba timu ilipomwomba usafiri alichangia, na tuko pamoja kimawazo, kila jambo tunashirikiana.
Niahidi kabisa kwamba mimi kama mwenyekiti wa kamati ya michezo ndani ya mkoa huu nikishirikiana na wilaya zetu zote nne tunaenda kusaidia kufufua michezo. Kuambiana tushirikiane.
Katika michuano hii tayari baadhi ya wachezaji wameonekana kuwavutia wadau wa soka na huenda wakapata fursa ya kucheza katika maeneo mengine yenye fursa. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Mpaka kufikia hapa hatuna la ziada katika makala ya michezo. Kwa niaba ya wote, mimi ni Omar Katanga. Usiku mwema